We Salome. Vipi, mbona unakuwa una mawazo mawazo alafu unatembea barabarani? Naona kabisa una haraka kabisa, ndio maana nikawa nakuita Salome. Unajua hili jina lako Salome hili. Kwanza unapotembea mtu unatakiwa usiwe na mawazo. Kwa sababu ukiwa na mawazo unaweza ukajikuta barabarani hapo unakuja unagongwa na jogoo pale mbele, wewe hujafa wewe. Na hilo jina lako Salome linaendana kabisa na michezo ya jogoo.
Maneno yote yote ya kwangu. Kwa mambo yako shikamoo.
Shikamoo.
Ha?
Sasa Salome utaniamkiaje bwana mimi? Unaniamkia mimi kwa mfano unataka kuninyima nini?
Kwa hiyo inamaanisha wewe hutaki shikamoo au?
Sio sitaki, unajua tatizo hili jina la mjomba ndio kidogo linakuja kuninyima mimi vitu fulani, lakini mimi sio mkubwa, mbona mimi mtoto kabisa Salome.
Si unaona ulivyochanganyikiwa, yaani umeshajisahau kama wewe mjomba, kwa yote unaunganisha wewe tu mtu mmoja. Umechanganyikiwa na nini?
Tumalize basi swala hilo. Kwanza tuangalie wewe kwanza, mimi nimekusimamishia nini? Unisikilize wito wangu kwanza.
Okay, fine, try chai.
Unajua Salome, siku zote kunguru sio mjanja na akili sana, hamna lolote. Ana ukosefu wa nidhamu tu, na ndio maana ukikaa chini kakunyea. Yaani Salome wewe kiukweli umeumbika kabisa. Yaani mimi kama mjomba kiukweli nakupenda Salome. Ikiwezekana nikoe. Najua unashangaa sasa upati picha MC atakuwa nani? Au usishangae, au kama unataka kutafuta MC mwenyewe ujue wewe sasa kwenye akili yako. Hebu pata picha, tumekaa kwenye viti vizuri, tumekaa mbele.
Subiri kwanza. Ishi kwanza hapo. Wewe kunipenda mimi wewe?
Sana.
Alafu unaipeleka wapi?
Kukupeleka wapi? Sikukupeleka baba kwa mama.
Kwa mama, kwa mjomba wako aliyokurudisha mara ya pili.
Kwa mjomba, nyumbani huko mbali huko Songea. Sawa sawa.
Kweli? Sasa sikiza, ngoja nikwambie kitu. Hiyo kwa manufaa yako. Unaiweza ikushinde, isikushinde, hainihusu.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Mjomba wako wewe mwenyewe wote mnilishe nyumba moja. Vipi inawezekana kweli?
Kukulea sijajua kukulea, lakini maisha yataenda tu.
Hivi tunaendana kweli?
Mimi mwenyewe
Hebu niangalie vizuri. Naenda kweli na wewe?
hatuendani kabisa.
Alafu unaipeleka wapi? Kwa mjomba wako aliyokulisha tena.
Ndio.
Maskini upya. Wewe akulishe na mimi anilishe mjomba huyo.
Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa najiuliza kabisa kwa dhati kilichonileta hapa nini?
Hebu achaga unafiki wako bwana.
Sema kikanitia moyo kile kusema mapenzi hayachagui ndio kilichonileta hivyo.
Kweli hivi una akili kweli timamu? Uniacha aibu.
Sasa kulishwa tabu, mbona wagonjwa wanalishwa pale Muhimbili bwana?
Kumbe kelele chako vitakuponza mjini hapa.
Sawa.
Ovyo.
Ila masikini naye ana haki ya kupenda kama wanawake wengine. Kweli masikini hapendi bwana wewe. Au pengine ningekunasa labda makofi, ungekuwa unajisikia vipi ungecheza ekotike? Hivi ni nani kwenye ulimwengu huu aliumba umasikini ukapate kutawala kwa wanadamu? Haki ya Mungu kweli, pala kuchamba anavyojisikia yeye. Kweli masikini mtu aliomba jamani. Haina shida. Ipo siku nitakufa ndio ataona ndoa ndoano. Sunday school. Sunday school.
Mjomba. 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 Mjomba.
Dadangu. Nisamehe kwa kweli.
Mjomba, mimi nimekuwa dada leo.
Mjomba, naomba unisamehe kwanza.
Mimi nakuuliza mjomba wangu, mimi leo nimekuwa dada?
Sina maana hiyo na wala limeniponyoka tu, sikuzamilia. Alijanitoka moyoni mjomba wangu, ndio maana nakwambia naomba unisamehe mjomba wangu.
Mjomba, sasa hivi ushakuwa jeuri sana mjomba.
Sio jeuri, hujui mjomba wako huko nilipotoka kimenisibu nini, ndio maana
Sasa kama huko kuna kitu kimekusibu uniite mimi dada.
nisikilize mjomba wangu kwanza, punguza jazba, usikie nini ambacho kimenisibu mimi.
Yaani mjomba, katika siku umenikera leo umenikera. Wewe utahitaji mimi dada. Mimi dada. Mbona sina maziwa? Au unaona mimi nina maziwa? Nanyonyesha.
Hapana, wewe sio mamalia. Mjomba, kwa kweli mimi leo nimezalilika. Mjomba, leo mimi nimevuliwa nguo hapa mtaani hapa.
Mimi siwezi kudhalilika mjomba, sisi hatuwezi kunyanyasika mjomba, umeelewa, kwa umaskini wetu. Mimi nachambuliwa mimi kweli naonekana sina haki za kimsingi. Yule msichana mimi kaniumbua kwa kweli. Mjomba, elewa kabisa katika dunia hii hata kiplastiki ni kidumu, lakini hakiwezi kuimba kama msanii wa Kenya. Umeelewa?
Umeona sasa? Umeona maneno yako ya utani utani?
Sio maneno mjomba, inauma. Amenizalilisha sana kupita kiasi.
Sasa ukisema imekuuma hapo mimi unanishangaa kwa sababu sikuoni sehemu ambayo umetoka damu wala umeumia.
Inaniuma mjomba, japokuwa siwezi kulia chips, lakini imeniuma sana. Unamjua huyu binti huyu Salome huyu?
Yule binti wa Salome yule ambaye yuko wapi kule wapi wale Wasafi pale.
Achana nayo bwana, sio safi bwana. Angekuwa kule sangelinga. Huyu mtoto wa mtaani huyu anaolingalinga huyu mtoto huyu.
Ah.
Huyu mtoto wa mtaani huyu Salome, yule mtoto yule kidogo saizi ya kati.
Yule mwenye nywele zake kama ameweka hivi kama
Aha. Hapo sadakta sasa. Kumbe unamjua eh?
Ila mjomba sasa unamwambia watu wengine sio.
Kwa nini?
Jinsi ulivyo wewe na jinsi alivyo yule mtoto mzuri kama vile. Umeona bwana? Haendani na wewe hata kidogo.
Ngoja nikwambie mjomba wangu, unajua siku zote mapenzi hayachagui. Mapenzi kama nguo za mitumba tu, haichagui mtu yeyote mwenye hela asokuwa nacho, yeye anavaa tu. Umeelewa sijui? Na mimi kimsingi nikasema ngoja nimtongoze huyu binti. Umeelewa? Nikiwezekana nimweke ndani kama sofa. Umeelewa? Atulie kimya kimya kama Jmo.
Umweke ndani wapi? Wapi?
Si nimweke ndani?
Wapi?
Si hapa.
Sasa unavyoona mtoto mzuri kama atakuja kukaa kwenye mbavu za mbwa kama hizi.
Mbavu za mbwa.
Nyumba hii. Wewe cheki kwanza nyumba yetu. Usije tunalala chini, yule mtoto atalala chini.
Ngoja kwanza bwana wewe, usidharau.
Maisha yetu yenyewe ya shida, mchana nzi, usiku mbu, utafikiri wametumwa. Humu ndani atalala yule mtoto mzuri yule.
Kama mtu ana tumbo hivi haimwokoi, anaja kwenda gengeni. Sina doko hapa nakula na mungunya.
Kaona kuna udongo.
Kuna mambo na mimi si udongo.
Sema sasa, sikiza nikwambie mjomba. Mimi natambua haya ni maisha.
Naam.
Au vipi?
Bwana.
Basi mjomba.
Basi japo silizidi uda.
Sikiza nikwambie kitu, najua hapo moyo umeumia sana.
Ni kweli kabisa bwana.
Hii hata kama ingekuwa mimi ningeumia sana. Kwa hiyo usijali, naamini kila kitu kitakaa sawa. Iko siku atakuja kujutia.
Kweli bwana.
Sawa mjomba wangu.
Kweli nyimbo za watu wa dini wanasema kuwa adui yako muombee maisha marefu ili aje kuona mafanikio yako.
Na kuna mwingine akasema adui yako muombee njaa. Naam.
Mbona unashtuka hivi?
Wewe dada vipi?
Samahani kwa yote, kilicholeta hapa ni kukupa pole tu.
Wewe dada vipi wewe? Unipe pole mimi nimefiwa na matanga au umelogwa wewe?
Nilikuona stendi mkiwa mnapigana na mwenzio. Mimi kama binadamu niliguswa na yale mambo mliokuwa mnayafanya.
Kwa hiyo umefurahia
La hasha. Nilikufuata hapa ni yangu ni kukupa pole tu. Nina mazungumzo na wewe.
mazungumzo yao kwema.
Usinifikirie tofauti. Ningekuwa ni mtu mbaya basi ningekuja na askari. Lakini nimekuja mimi kama mimi.
Makenye mademu kama nyinyi yani wa type hizi amchele kutuletea pila kitaa huko. Makenye mwenyewe najijua yani mimi huku kitaa mtu wa kuharibu yani.
Lengo langu ni kukuomba kwamba kesho nina mazungumzo na wewe.
Sasa dadangu sasa utaongea vipi na mimi? Kwa sababu mimi hapa nilipo unavyoniona sina simu, sina mawasiliano. Yaani ukiniona mimi labda nani labda kitu kimetuna mfukoni, kibiriti puru la bange.
Basi sawa. Tufanye jambo moja. Naomba unipeleke sehemu ambayo unahisi itakuwa sawa, halafu kesho nitakuja utanikuta hapo.
Nimekumbuka. Kuna sehemu moja hivi nahisi itakuwa ni nzuri sana.
Mida ya saa 6 utakuwa na muda.
Haina shida dadangu. Mimi sijaajiriwa.
Tunapita wapi? Maana hapa naona njia panda ni huku, huku na huku.
Naona njia rahisi tupite huko. Kama mimi nakuwa na wasiwasi sana na
Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye, goma liko uwanjani, twende tulisake lumba. Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye. Sasa kwa vijana sasa hivi kwenye melodi ungesikia anaingizia kokolo. Sasa hapo si unaharibu nyimbo hapo. Uwezo ukaingizia kokolo, nyimbo laini ndo zinatakiwa. Hapo hapo anakwambia cheza kama kwangwaru, mtu kainama hivi. Sasa disco unachezaje ile cheza kama kwangwaru? Hapa mchumba wako kainama disco, ukiinuka hivi shika magoti, ushampiga bichwa mchumba wako disco, umemngoa meno. Yaani vijana nyimbo inatakiwa taratibu. Nyimbo za zamani ndio tunacheza kwa raha. Ukiwa umechoka unanyanyua kitambaa cheupe juu hivi. Ishara ya mapenzi mama, kitambaa cheupe, unaingiza zibola. Lakini kwenye zibola mkongo utasikia pete shakala, pete sehemu mswaki wapi na wapi bwana. Mpenzi wangu ngaye, eti kwangwaru ujinga mtupu.
Eti kwamba mjomba huyo.
Hamna sasa mjomba, umeelewa mjomba wangu? Mbona umependeza hivyo kwanza? Unaenda kwenye sherehe?
Kwani mjomba mtu akipendeza aende kwenye sherehe au harusi?
Sasa ndio tunaelewa tamaduni zetu hizo Tanzania. Kwenu kukupika ubwabwa unajiona wewe tajiri, wakati ubwabwa chakula cha kawaida. Naona umependeza sana mjomba wangu.
Mjomba, uko smart eh?
Uko smart mjomba, smart nimekusifia.
Lakini sio kama smartphone.
Safari ya wapi sasa?
Mjomba, kwani umesahau kama jana tulizungumza?
Sasa si ndio nirudishe makumbusho nipate kukumbuka?
Tatizo lako mjomba ni hilo. Unasahau sahau.
Mjomba, nikumbushe basi kwanza kuna nini tulichoongea? Mimi na tunaongea vingi.
Jana sinakumbuka tulizungumza kuhusu yule msichana.
Msichana. Oho, ukasema kuna msichana umekutana naye.
Msichana.
Sasa hapo mjomba ndo umegusa penyewe. Umeelewa mjomba wangu? Sasa hapo inahitajika utulie, utulize kichwa chako. Hizo bangi bangi zako hapo ziache.
Mjomba kufikia bangi mimi tena navuta sasa hivi. Bangi nimeachana sasa hivi nimekuwa. Nataka nitulize kichwa.
Sasa hiyo ndo jambo la msingi sana kwenye maisha.
Basi mjomba hilo halina neno.
Tuliza akili yako, ongea naye vizuri jambo anakuambia, usijibu tu oh poa, hapana. Umeelewa sijui? Mimi nakisifu kisamvu, mboga ya majani lakini natwangwa. Na mtu anakula. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe tuliza akili yako, sio kama unatwangwa twangwa.
Kwa kiniambia mambo.
Safi. Ukisahau kumbuka ile nyimbo ya vijana kwa safi, unaelewa? Wewe tuliza kichwa mjomba wangu, sio unaenda huko unaleta mapepe mapepe, sio na nini, unaongea, anakuuliza swali hili unajibu poa, jibu safi. Jomba langu limependeza bwana.
Ila bwana mjomba wewe ubishi.
Sasa wewe mkubwa wako huwezi ukanipanda kichwani ukaniita mimi mbishi. Hapo ndo tunapokosana mimi na wewe. Hawezi kwa kuanzisha bata, unajua na alotunga jina la bata ni nani? Unajua bata ndo kaanzisha Tabata. Hamna kauli hiyo bwana wewe.
Umeona sasa maneno yako. Mjomba bwana dua zako mjomba.
Haya bwana, nitakupa dua zangu ingawa hujachana nywele. Ila angalia sana maneno yenu.
Poa poa.
Sasa kwa kauli yangu nakwambia, sio unaenda huko unajiita kipila wewe. Jiite jina la babu yako Samba, kama mimi ninavyojiita Mkweche Samba. Jomba langu hilo. Toto jinga hili. Ndio maana mama aliniambia muangalie huyu kijana huyu. Sio nimwangalie kama TV, nimwangalie kama mwanangu. Jomba bwana, penzi wangu ngai ngai ngai, eti kokoro. Naribu nyimbo. Penzi wangu ngai ngai ngai. Hapo natia moyo mashine. Vijana sasa hivi moyo mashine imekuwaje sasa? Injini ingekaa kwenye kifua. Nyimbo zao hizi vijana bwana sasa hivi. Piga mziki. Mziki unaupigaje sasa kama hujaumia wewe kucha? Penzi wangu ngai ngai.
Unajua dadangu, kwanza nimefurahi sana. Nashangaa muda wote tumefika hapa lakini hauongei.
Usione niko kimya muda mrefu. Natafakari nini naanzia wapi kukwambia.
Wewe funguka tu dadangu. Wewe funguka tu.
Sijui nashindwa ni kuanzie wapi. Na sijui nianzie kuzungumzia kitu gani ambacho nahisi wewe utanielewa.
Usinifikirie tofauti kwa maana nyingi.
Kwa dada unahisi kuna kitu kibaya unataka kuniambia?
Hapana, sio neno baya, ila ni zuri kwangu na kwako pia.
Basi funguka.
Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana bila wewe kufahamu kama kuna mtu anakufuatilia. Nimekuhangaikia kwa muda mrefu sana bila wewe kutambua kama kuna mtu anakupenda na anakuhangaikia. Tambua nakupenda sana, tofauti na wewe unavyonifikiria.
Kwa dadangu unataka kuniambia kwamba muda wote unazunguka kuzungumza hili neno, kwa kumbe kwenye point unanipenda. Dada bwana. Sasa dada, mbona hili swala kunipenda, mbona tangia jana mimi niliona kabisa kwamba wewe ni mtu mwenye busara zako, mwenye hekima. Na ndio maana pale jana nilipokuwa nachapika pale na nini, mbona ukasogea karibu, ukanipa pole. Kwa hiyo tangia jana mimi nimejua kwamba wewe ni mtu mwenye upendo na mwenye kuthamini.
Nikisema nakupenda sijamaanisha hivyo ulivyonifikiria. Nakupenda, nahitaji uwe mume wangu.
Au dada umetumwa?
Hapana, sijatumwa na wala sijaagizwa na mtu, bali ni msukumo wangu kupata wewe.
Vipi? Dada, unavyoniona choka mbaya, fukara kama mimi, naweza kuwa na mtoto mzuri kama wewe?
Kwa nini usistahili?
Maisha yangu na yako tofauti kabisa.
Usiseme hivyo, unakosea. Mimi nimekupenda hivyo jinsi ulivyo. Unanipenda?
Tatizo siamini hapo. Mimi
Amini kuwa nakupenda.
ila naomba uwe mkweli juu ya hili.
Usijali kwa hilo. Nakupenda.
Umenichanganya vibaya.
Tuachane nayo. Baby, nikwambie kitu.
Ongea tu kitu chochote. Sasa hivi ni fursa yako, uwanja wako, mama, jiachie.
Leo inaniuma sana endapo unaniambia kwamba unaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ndio nyumba zetu mjini.
Nahisi kama nakukosea kwa sababu mpenzi wako ana uwezo wa kukufanyia kitu chochote ambacho wewe unahitaji.
Baby, najua unaweza kunifanyia kitu chochote, lakini kwa hapa tu nilipofikia ni kwamba ni kwa uwezo wako. Sasa hivi nang'aa nikipita sehemu zozote, yani mimi watu wananisifia tu. Tena navimba hivi.
Natanua.
Yaani kuimba kote huko kwa ajili yako.
Haya bwana, nisikilize. Na mada mpya leo. Nimekuja na pesa. Nahitaji kwamba utafute dalali akutafutie nyumba ya kupanga ili uweze kuishi wewe na mjomba wako. Nyumba nzuri ambayo maji ndani, umeme, geti, gypsum, lakini sitaki utoke.
Wow. Baby, leo ndo nimeamini kwamba unanipenda. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu nashangaa kwa nini sijakupata mapema? Nilikuwa wapi tangia kipindi hicho?
Unahisi kwamba ulikuwa unachelewa?
Ni kweli nahisi kama, lakini bado sijachelewa kwa niko na wewe.
Maelekezo basi kuhusiana na simu hizi. Unajua simu hizi mimi mjomba wangu hizi Mimi bado sijazielewa, naona navuta vuta. Lakini uzoefu niliopata kucheza draft kipindi cha nyuma ndio unanisaidia kusogeza sogeza sasa. Naona kana sogeza kete. Kwa hiyo unionyeshe hapa Facebook uko wapi, unionyeshe na Instagram iko wapi.